Mtumishi wa Mungu Mtume Peter Samwel mwenye neema ya kufundisha ndoa na familia.
Roho iliyomo ndani yako ni ile roho ya maumbile yako inayokupa wewe kuishi, lakini roho iliyoko nje yako ni ile unayopewa kwa ajili ya kazi. Ndio maana uwezo unaokuja kwa ajili ya kazi sio uwezo wa maisha. Ndio maana heshima ya mtu haiko kwenye uhai tu, iko pia na kwenye kazi yake. Hautaaminika kwa sababu hakuna roho inayofanya kazi nje yako.
Apostle Peter, Mungu amempa neema hii ya kukufungua akili yako uweze kutajirika hata bila kuwekewa mikono. Hiyo ni siri. Mimi naamini kupitia mafundisho haya maisha yako yatabaki jinsi yalivyo. Amen. Nimekuja hapa kumconfirm, sema amen. Kuconfirm. Mimi nawaambia kweli, kanisa la Mungu leo Tanzania linahitaji mafundisho. Na nimekuja hapa kutega signature. Nasema haya mafundisho yamekula munyu, yamejaa kina. Naomba mumwangalie mtumishi wa Mungu na mtabarikiwa.
Kwa hiyo neema inatufundisha. Neema ndiyo ilimfanya Yesu akafanikiwa. Ukweli bila neema ni ngumu sana. Ndio maana wako watu tunakiri maandiko, imeandikwa, imeandikwa. Ni kweli kilichoandikwa, lakini neema hakuna ya kutimiza hicho kitu. Ukiwa na ukweli ukapata neema utafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Nilikwambia neema ni nguvu ya kukusaidia kwanza kuelewa, kupata ufahamu. Huwezi kupokea kitu usichokielewa, lakini neema inakusaidia kuelewa. Neema inakufundisha au inakusaidia kufanya jambo, lakini neema inakusaidia pia kupokea jambo la aina fulani. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 5 mpaka wa 8. Usoma pale.
Wakorinto wa pili sura ya 9
mstari wa 5.
Nasema basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karamu yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Unafikiri kwa nini tunatoa? Kwa nini tunapanda mbegu? Kwa nini unaleta sadaka yako kanisani? Hauji hapa kwa sababu wewe umetoshelezwa. Watoaji wazuri huwa ni wale ambao wanajua nina uhitaji. Ukiona umetoshelezwa huwezi kutoa na hauhitaji neema. Ndio maana anasema ukiona mtu anatoa sana ni kwa sababu anahitaji neema ya kumsaidia. Ukiona mtu ni mchoyo maana yake hahitaji neema. Ndio sababu ya Mungu kuweka utaratibu wa utoaji. Kwa nini? Kwa sababu hata kama ungekuwa na chochote ulicho nacho, kuna watu ndugu zangu wana hela unajua, lakini bado wana mapungufu. Wanaenda kutoa kwa sababu they need grace. Ndio anasema Mungu anaweza kuwapa neema mbali mbali, ili mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Neema sio moja. Unaweza kuwa na shida. Mimi nimejitosheleza, nimesoma, lakini nahitaji Nahitaji neema ya kuzaa watoto, nahitaji neema ya fedha, nahitaji neema ya kuwa na afya. Na hiki ndio nilikuwa nazungumza kwamba apandaye haba atavuna nini? Haba. Anayetoa kwa ukarimu anavuna kwa ukarimu. Tunavuna nini? Sio hela, tunavuna neema. Ndio maana asikudanganye mtu kwamba eti ukitoa hela utapata hela. Hapana. Kwamba lete hela alafu utapata hela, hapana. Ila unapata neema. Na neema unayoipata inakwenda kukusaidia kwenye eneo ambalo wewe una mapungufu. Ndio maana wakati mwingine watu Mungu anakwenda kuwasaidia, anawapa nguvu kwenye eneo fulani. Wakati wao walikuwa wanataka kitu fulani, wanafikiri Mungu labda hajawajibu, kumbe Mungu alikuwa anaangalia eneo ambalo wewe una udhaifu, una mapungufu. Haleluya. Kwa hiyo ziko neema mbalimbali, kuna aina nyingi za neema. Kuna mtu anaweza kuwa akapata neema tu ya kuwa tajiri. Kuna mtu akapata neema ya kupigana vita. Kuna mtu akapata neema kama Daniel alipata neema ya kutafsiri ndoto tu. Alipata neema ya ubora. Anatafsiri ndoto, anapanga vitu vyake kwenye viwango vya standard. That is a grace. Wala hata sio elimu. Ndio maana unamkuta mtu, niliwaambia juzi, kuna watu wengine yani inafika saa ya kuolewa ndo anaanza kuwa mtu wa ovyo ovyo, anajikatia tamaa. Wakati saa hilo unatakiwa ujiweke kwenye standard, maneno yako, mazungumzo yako, mitazamo yako. Mtu kama Maria, nani, Esther alipaka mafuta ya kawaida tu, lakini kwa sababu neema ilikuwa juu yake, alipopita utafikiri amejipulizia kila kitu, lakini alipata kibali. Kama una neema, paka vyote utakavyopaka, hamna hata anayekutazama. Unalipa gharama nyingi sana, natafuta sijui niweze makeup, sijui niweke vitu gani, sijui niwe. Kama hauna neema mwanangu, haupenyi. Neema inaboresha vitu vichache au vitu vya kawaida vinakuwa vitu vya thamani. Haleluya. Neema unahitaji. Unataka kuwa mtu mkuu, unataka kuwa tajiri, unataka kufanikiwa, unataka kupata kibali mahali fulani, neema ikija inaweza kusaidia. Nilikwambia ili Mariamu apate ili aweze kupokea uwezo au nguvu ya kumzaa Yesu, ilitangulia kwanza neema. Malaika anamwambia umepata neema. Kwenye kitabu cha Luka 1:26 mpaka 31 utasoma hapo kwa wakati wako. Unamuona Mariamu, malaika anamtokea anamwambia, cha kwanza anasema Mariamu, umepata neema, Bwana yuko pamoja nawe. Kwa hiyo kupata tu neema kunaleta presence na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Lakini pia Nuhu alipata uwezo wa kujenga safina. Bila neema asingejenga safina. Ukisoma Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 8, unaona jinsi ambavyo Mungu akamwambia, akasema dunia imeharibika, lakini Nuhu umepata neema wewe. Katika uharibifu ambao au madhara yatakayowakuta wengine, wewe hayatakukuta kwa sababu umepata neema. Lakini pia Paulo ili aweze kuinua au kuinuliwa na kufanya kazi kupita wote, alihitaji neema. Neema ile ilimsaidia. Anatueleza hivyo katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 9 na wa 10. Hebu soma huo ndio.
Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu niliiudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Ndiyo maana natamani wewe unayenisikiliza hapa na kunitazama, nataka uamini, hata kama wewe ni mdogo, una vitu vidogo, lakini unaweza ukazidi kama neema ikija kwako.
Amen.
Kiwango kidogo ulicho nacho kinaweza kusaidia ukafanya vitu vikubwa sana. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka 32, 33 mstari wa 12, unaona ili Musa aweze kujua njia za Mungu alihitaji neema ya Mungu ili aweze kuwaongoza wana wa Israeli. Kutoka 33:12 mpaka 17.
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Mbele zangu.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia yako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Kwa hiyo anasema, angalia anachokiomba. Kama Mungu alimwambia Musa, na kujua jina lako na wewe umepata neema, hata kama hujaniambia ni nani nitakayekwenda naye, lakini kauli yako inasema umepata neema. Watu hawa ni wengi, naongozaje watu hawa? Lakini kwa sababu umeniambia iko neema, sasa na mimi nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako. Kwa sababu haiwezekani ukaniambia nimepata neema halafu nikatembea sijui kama vile naelekea wapi. Neema inakufundisha njia za Mungu. Endelea kusoma.
Mstari wa 14 anasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha.
Nitakupa raha kwa sababu umepata neema. Presence, muonekano wa kiungu utakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Kila mahali, badala ya wewe kuwa ndiwe unajitambulisha, uwepo wa Mungu utajitambulisha kwenye kazi yako, kwenye familia yako.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umepata neema. Lakini pia anasema huo uwepo kija, anasema nitakupa raha. Raha sio furaha. Raha ni calmness, confidence, uimara. Mambo, situation zinaweza kuwa hazijakaa sawa, lakini ndani una feel I'm okay. Ndio maana tulisoma jana katika Efeso sura ya 6 ile anasema iweni hodari katika Bwana. Ile neno hodari kwa Kiingereza anasema be strong, kuwa imara, utikiswi na mifumo na changamoto zinazokuja. Leo mambo hayako sawa, but kwa sababu ya neema ulionayo unasikia raha. Unajua tu nitavuka leo. Napita kwenye moto lakini iko siku nitavuka. Ninapita kwenye maji mengi lakini sitazama. Unajua kabisa leo nimekataliwa, lakini najua nachokifanya, iko siku nitakuwa ushuhuda. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Neema inakupa raha. Halo.
Amen.
Tazama jirani yako, muulize una raha? Kuna raha ukiwa na neema. Watu wanaweza kusema ndo ameishiwa hivi, ndo mwisho wake, ndo amepotea. Wewe usimwambie hivyo mtu mwenye neema. Wakati unasema amepotea, yeye unaona ana raha, anasonga mbele. Unajiuliza huyu mtu anajiamini nini? Siamini chochote zaidi ya neema niliyokuwa nayo. Neema inaweza ikanivusha. Haleluya. Hebu malizia huo mstari.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako,
Itajulikanaje kwamba nimepata neema mbele zako?
mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Neema inamtofautisha mtu ili ijulikane kwamba we have grace. Itakufanya uwe tofauti. Wako wasomi wengi, lakini wewe ni msomi mwenye neema.
Amen.
Wako matajiri wengi, lakini wewe ni mtajiri mwenye neema. Wako wenye vyeo wengi, lakini wewe ni mwenye cheo ambaye ana neema.
Amen. Amen.
Wako wanandoa wengi, lakini natamani we mwanandoa aliyebeba neema. Katikati ya mambo magumu, wewe uwe tofauti na wao.
Amen.
Tuna watumishi wengi, lakini uwe mtumishi mwenye neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa maana itajulikanaje kwamba au kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Itajulikanaje? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wote tutengwe au tutofautishwe na watu walioko juu ya nchi. Mstari wa 17.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hili ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Hivi unamuona ukuu wote na historia yote ya Musa, kitu kimoja tu, alipata neema. Ndio maana Musa alisurvive. Kuna wakati ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu ile sura ya 12, ilifika wakati akapitia changamoto kama za kwako. Watu wa karibu yake walimkataa. Hebu soma
Kitabu cha
Hesabu 12 mstari wa kwanza.
Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao.
Bwana akasikia maneno yao. Kumbuka Musa amepata neema na Mungu anaongea naye. Hawa wanainuka wanasema, Musa nani huyu Bwana? Ina maana Mungu anaongea na Musa tu peke yake, hakuongea na sisi. Wakati Musa mwenyewe kaoa mwanamke asiyeeleweka. Ni kama leo ungesema ameoa mwanamke mpagani. Wale watu wakaanza kusema, wewe Mungu anaongeaje na mtu? Sikiliza, Mungu haongei na Musa kwa sababu Musa amekamilika. Mungu anaongea na Musa uso kwa uso kwa sababu amepata neema. Ndio maana usije ukamtazama mtu ukamjaji vile unavyoona eti kwa sababu ya mapungufu yake. Hawa jamaa walikuwa watu perfect, watu walikuwa wanajiona wakamilifu, watu sahihi. Wakaanza kumwambia, wakaanza kuzungumza zungumza, Musa, yani Mungu anaongeaje na nani? Mbona tunalingana tu? Hatulingani. Nasema hatulingani. Kinachotufanya tusilingane ni neema iliyopo. Na ndio maana ukipata neema hautalingana na mtu yeyote. Musa alikuwa tofauti kwa sababu ya neema aliyoipata. Angalia kilichotokea. Bwana akasikia.
Basi huyo mtu, huyo Musa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriamu kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, Maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriamu akawa mwenye ukoma, mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriamu, na tazama, yu mwenye ukoma.
Tofauti ni nini? Tofauti ni nini? Mungu anamwambia Musa, umepata neema machoni pangu na nakujua jina lako. Watu walipoinuka wanaanza kumsema Musa kwa sababu ya vipimo vya uhalisia, kwamba pengine amepungua hapa, amepungua hapa. Wanashindwa kujua kwamba yale mapungufu yake yanakuwa covered na neema ambayo Mungu amempa. Wao wakaanza kusema tu mapungufu, mapungufu. Mungu akasikia, akasema, kwa nini mnamjaji Musa mtumishi wangu? Kama ingekuwa wanajibizana wangesema, kwani wewe mwenyewe huoni? Kwani wewe mwenyewe si ndio uliagiza mtu asioe mwanamke mkushi au mtu wa aina hii? Wewe kwani wewe huoni mapungufu haya? Mungu akasema, Musa mtumishi wangu mimi yuko pale sio kwa sababu amekamilika, yuko pale kwa sababu amepata neema kutoka kwangu. Kuna kitu kinamkamilisha ambacho hata Paulo amekisema pale, anasema nilimwambia Mungu niondolee udhaifu, akasema neema yangu ya kutosha. Hatutoshelezwi na vipawa, hatutoshelezwi na wito, hatutoshelezwi na karama, hatutoshelezwi na ujuzi, hatutoshelezwi na namna tunavyopanga vitu vikakaa sawa. Utoshelevu wetu unatokana na neema iliyoko juu yetu. Kwa hiyo watu wengi tunakuwa na confidence, tunajiamini tuko sawa kwa jinsi tunavyojitazama wenyewe kwamba oh, mimi nina hiki, mimi nina hiki. Hapana. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa upime kwamba ninacho na hiki kitu kitanisaidia nyakati zote ni neema ya Mungu iliyoko juu.
Huduma ya Mlima wa Neema na Utukufu inayoongozwa na mtu wa Mungu Apostle Peter Samwel inapatikana Arusha, Kijenge ya chini mkabala na Kokoriko, na kwa Morogoro huduma ipo Ruaha Kilombero. Kwa maswali na ushauri piga simu namba 0756 400 749. Wote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Joyce Sabuni.
Yes.
Niko hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kuanzia mwezi wa 5 nilijikuta na tabia ya kutafuna mchele.
Eh?
Nilijikuta na tabia ya kutafuna mchele.
Mchele? Mchele huu mchele naujua mimi huu.
Yeah. Ila asubuhi natafuna mwingi, mchana na usiku nikiwa naosha kupika natafuna kweli. Nikaba nadhani hali ya kawaida, nimeendelea hivyo.
Mchele, una tabia ya kutafuna mchele. Mchele kiasi gani?
Nadhani robo ilikuwa inazidi, maana asubuhi natafuna mwingi, mchana mwingi, usiku nikiwa naosha mchele ndo kwanza natafuna mwingi sana.
Sikumbuki vizuri, ukiwa mjamzito au si mjamzito?
Mwezi wa 5 sikuwa mjamzito.
Umeshajifungua tayari, lakini ulikuwa unatafuna mchele.
Natafuna mchele sana. Sasa nikapata wasiwasi, mume wangu alivyorudi akaniambia, unajua mchele una madhara makubwa, usije ukapasuliwa tena. Nikamwambia naacha kuanzia leo, lakini sikuacha. Nimeendelea mpaka siku ya Ijumaa niko hapa ibadani, nilikuwa nimekula asubuhi, nimekula mchana wake, nimeutafuna nyumbani.
Umekuja kanisani, umeshautafuna tayari nyumbani.
Ndio.
Na mwingine unabeba kama akiba.
Mara nyingi tu nikitaka kulala lazima nita
Okay, kabla ya kutafuna mchele, wewe tunajua hauko na familia sana. Kwa siku huwa unapika ule uliopikwa, sasa huwa unapika kiasi gani?
Ni robo tu tunakula tunashiba.
Kwa hiyo kuna robo ambayo inapikwa inaliwa na robo ambayo inatafunwa ukiwa mbichi mbichi.
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta kwa siku badala ya kula robo unakula nusu nzima.
Yaani. Siku Ya Ijumaa nilivyokuja hapa ibadani, baba alisema tuje na maji. Yale maji baba alivyosema fungua maji unywe, nilivyokunywa maji aligoma kuingia tumboni. Yakang'ania mdomoni, nikataka kutema, baadaye nikameza yale maji. Nilivyomeza nilisikia kitu hapa kizito kimeshuka.
Yes.
Sasa nilivyorudi nyumbani nikaangalia ndoo ya mchele, nikataka kutafuna.
Nini kikatokea baada ya kuangalia ile ndoo ya mchele?
Nilisikia kitu kimevuruga kuanzia tumboni mpaka mdomoni, nikajisikia vibaya, sikutafuna. Jumamosi nikajaribu kama nikawa nijaribu tena, nikashindwa mpaka leo. Kwa hiyo Mungu amenifungua kubwa ilikuwa ni kawaida.
Jesus. Shout to Jesus. Hebu kwanza Joy, hebu kwanza subiri, subiri, subiri. Hilo tatizo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Kuanzia mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 mwaka huu. Jamani, hivi unafikiri ni kitu cha kawaida eh? Kutafunaga mchele. Ni kweli tunapenda kutafuna, lakini sio kwa viwango hivyo. Ya, hiyo sio hali ya kawaida bwana. Robo. Iko ni kitu kingine. Lakini fikiria, ulijitahidi kuacha. Mme wake alimshirikisha aweze kuacha, akasema nitaacha, lakini imeshindikana. Lakini baada ya kufanyaje?
Ya kunywa maji siku ya Ijumaa.
Yes.
Niliporudi nyumbani sikuweza kutafuna tena.
Kwa hiyo hata sasa hivi tukikupa mchele, maana upo kule, tunaweza tukakuchukulia tukakupa. Sasa hizi huwezi kula kabisa.
Siwezi, najisikia vibaya.
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.
Labda niulize swali, wangapi Ijumaa walikaa na huyu mdada? Alikaa karibu na huyu dada Ijumaa. Unaweza ukasimama. Haleluya. Isije nikaa niliona mimi na wengine waliona, kumbe majirani hawakuona. Mimi niliona kama litapika sana huyu mdada. Ni kweli sio kweli?
Yes.
Wanasema ni kweli. Wangapi walimuona akitapika? Na nilikuwa najaribu kuangalia wakati anatapika, kuna sehemu alikuwa anaishika sana. Kumbe vitu vile vilikuwa vinatoka.
Yes.
Yeah, ni kweli nilitapika sana, nilitapika vitu vizito vingi sana na kama nyama nyama vile na kama maziwa maziwa, yani uchafu mwingi sana.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi sura ya 3 mstari wa 7. Katika ibada ya Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 8 2019, mtumishi wa Mungu Apostle Peter Samwel The Rock alitabiri Mungu alivyomfunulia kuhusu ajali ya moto. Haya yalikuwa maneno yake.
Siku leo wakati ninaomba, Roho Mungu akanionyesha ajali, na ilikuwa mbaya sana. Niliona moto umelipuka kawaka. So nilipokuwa nauliza Mungu ni nini, aliniambia kuna tukio ambalo linakwenda kutokea sio zuri. Kwa kuna baadhi ya watu watakwenda kupata hasara kwenye maeneo fulani fulani, sio jambo zuri.
Kwenye muda wa saa 2 na dakika 20 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna gari ambayo ilikuwa imetokea Dar es Salaam, uelekeo wake hatujajua, ilikuwa imekaribia maeneo ya Msamvu stand. Gari hiyo ambayo ni tenka la mafuta lililokuwa limebeba mafuta aina ya petroli lilianguka upande wa kushoto mwa barabara likielekea uelekeo wa Dodoma, uelekeo wa Iringa. Gari hilo baada ya kupinduka, mafuta yalianza kumwagika. Sasa eneo hili kuna watu ambao wako jirani, unaendesha pikipiki na watu wengine, kwa sababu ni karibu na makazi ya watu, walijitokeza kwa ajili ya kuchota mafuta ambayo yalikuwa yanamiminika kwa kasi kubwa, lakini katika hali ya ghafla ukajitokeza moto mkubwa ambao umelipuka hapa ukaunguza watu wengi. Watu wengi wamepoteza maisha katika hili tukio, takribani watu zaidi ya 57.
Hakuna tukio linaloweza kutokea, tukio ambalo linalohusu jamii ya watu, Mungu bila kuwajulisha watumishi wake.
Huduma ya Mlima wa Neema na Utukufu inayoongozwa na mtu wa Mungu Apostle Peter Samwel inapatikana Arusha, Kijenge chini mkabala na Kokoriko, na kwa Morogoro huduma ipo Ruaha Kilombero. Kwa maswali na ushauri piga simu namba 0756 400 749. Wote mnakaribishwa.